Okay, karibu sana mtazamaji, na najua unafahamu mengi sana kwenye anga za kimichezo, lakini kuna jambo ambalo ulifahamu kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wa Simba Jean Baleke ambaye kimkataba ni mchezaji wa TP Englebert Mazembe na Simba alikuwa akicheza kwa mkopo, lakini baada ya kutoka Simba kwa mkopo alielekea pale Libya kwenda kukipiga katika moja ya klabu ambayo inacheza pale nchini Libya. Na katika picha ambazo zinatambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni ni Jean Baleke akiwa anafanya mazoezi na klabu ya Yanga, lakini pia hata kwenye safari ya kuelekea pale nchini Afrika Kusini ambako ndiko Yanga wameenda kuweka kambi yao kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa 2024 2025. Alikuwa kwenye msafara huo akiwa ni mmojawapo wa watu ambao wamesafiri, na kuna maneno yalizungumzwa sana, lakini pia afisa habari wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans na yeye akazungumza kwa kusema haya hapa, na nukuu: kumekuwa na maswali mengi juu ya kushindwa kutambulishwa kwa Jean Baleke licha ya striker huyo wa zamani wa Simba kuonekana mazoezini na kuwa kwenye msafara wa Yanga unaoenda Afrika Kusini na kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kuweka kambi kule zaidi. Lakini baada ya kuchimba kwa undani zaidi tumegundua hili hapa, inaelezwa pamoja na Baleke kupewa mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Yanga, pia bado mchezaji huyo wa zamani wa Simba, mchezaji huyo wa TP Englebert Mazembe bado yuko na mkataba na TP Englebert Mazembe. Lakini hata hivyo za ndani kabisa zinasema pia baada ya Yanga kumuhitaji mchezaji huyo wameshindwa kumtambulisha kwa sababu endapo wangemtambulisha klabu ya pale nchini Libya ambayo ndiyo alienda kuichezea baada ya kutoka Simba Sports Club, wangeweza wakaona ya kwamba Jean Baleke amesajiliwa na klabu nyingine na amesajiliwa kama mchezaji ambaye bado yuko na mkataba na klabu nyingine, hivyo ingeweza kuwa tatizo zaidi kwa upande huo na zaidi zinazohitajika ni lazima zizungumze na wahusika wenyewe. Baada ya hayo yote bwana, ni Dar es Salaam Young Africans baada ya afisa habari wao kuzungumza na kusema ya kwamba tayari wameshamalizana na TP Englebert Mazembe, lakini kubwa zaidi bado wanafanya jitihada za kuweza kumalizana na Itihadi ya pale nchini Libya iliyokuwa ikitumikiwa na Jean Baleke kwa mkopo wa mwaka mmoja na tayari ameitumikia kwa nusu msimu Jean Baleke, hivyo bado ana nusu msimu kuendelea kusalia katika klabu hiyo ya Libya, kwa maana na miezi 6 mingine ya kusalia pale katika klabu hiyo ya Itihadi ya pale nchini Libya. Hivyo kama Yanga wanafanya jitihada zote za kuhakikisha ya kwamba basi wanamalizana na Itihadi ya pale nchini Libya ili kuhakikisha wanainasa saini ya mchezaji huyu wa pale nchini Kongo TP Englebert Mazembe na mchezaji huyu wa zamani wa Simba Sport Club Baleke alibakiza mkataba wa miezi 6 na Al Ittihad, kwani alisaini mkataba wa mwaka mmoja na ametumikia nusu msimu, hivyo bado yuko na mkataba mwingine, ndio maana inawawia ugumu Yanga kuweza kumtambulisha katika klabu yao. Ndio maana mpaka hivi sasa bado Yanga hawajamtambulisha, lakini pia wengine wakisema yule anayeonekana kwenye mazoezi yao si Jean Baleke bali ni mtu anayefanana naye, wanamfananisha. Vipi kwa upande wako wewe unaona anafananishwa na Jean Baleke au ni Jean Baleke mwenyewe? Bwana, mimi macho yangu yanaona ni Jean Baleke, na kama ilivyokuwa kawaida basi ni lazima pia Dar es Salaam Young Africans wafanye kila jitihada za kuweza kumalizana na klabu hiyo. Tofauti na hapo, kuna rungu jingine litawafikia Dar es Salaam Young Africans kwa hichi ambacho kinaendelea, wakiwa wamemsajili mchezaji ambaye bado ako na mkataba na klabu nyingine. Kwa habari na matukio mbalimbali kote ulimwenguni, endelea kubaki na sisi.